Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu Waislamu, katika kikao chetu cha leo cha tafsiri tutaingia katika Suratu Al-Qari'a. Suratul Qari'a vile vile katika sura fupi. Suratul Qari'a ni sura makia, sura iliyoteremshwa Makka, na imeteremshwa sura hii baada ya Suratu Quraish, baada ya liilafi Quraish ikateremshwa sura hii, Suratu Al-Qari'a. Anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii, Bismillahir Rahmanir Rahim, Al-Qari'a mal-Qari'a wama adraka mal-Qari'a. Al-Qari'a ni ismu min asma'i al-qiyama. Qari'a ni katika majina miongoni mwa majina ya siku ya Kiyama. Kiyama kina majina mengi kama vile Al-Haqa, As-Sakha na kuna vile vile Al-Qari'a na majina mengineyo. Imeitwa Kiyama kwa jina hili Al-Qari'a liannaha taqra'u an-nasa biahwaliha, kwa sababu Qari'a maana yake ni kugonga. Zile vituko vya siku ya Kiyama, taqra'u an-nas, zitakuwa zikigonga vichwa vya watu kwa kushtuka namna yale matukio yatakayokuwa yanatokea, matukio ambayo si matukio ya kawaida, matukio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia viumbe vikubwa vikubwa, viumbe wenye nguvu kama vile majabali, Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie yagongane. Na Qaria kama tulivyosema ni kugonga. Kwa hivyo katika siku hiyo pia viumbe kama hivi majabali yatagongana na yatakuwa unga unga kama tutakavyoona huko mbele. Vile vile Al-Qari'a imeitwa Qiyama kwa Al-Qari'a liannaha taqra'u a'da'i llahi bilkhizi wal adhab, kwa sababu Kiyama kitawagonga wale maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, makafiri ambao walikuwa wanaipinga siku hii, siku ya Kiyama, kitawagonga kwao bilkhizi, kwa ile khaiba, kutoka patupu, na yale waliokuwa wanayadhania na kuyafikiria yakawa ni mengine kinyume na vile walivyokuwa wanadhania, na vile vile adhabu itakapokuwa inaongojea na kwenda kuingizwa katika adhabu kesho yaumul Qiyama. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atan. Mwenyezi Mungu ametumia neno qari'a. Wala yazalu alladhina kafaru, hawa haitawaacha makafiri kuwapata, tusibuhum bima sana'u, kuwapata wao yale waliokuwa wanayafanya, qari'atan, ikiwa inawagonga wao, yani watakuwa wakipata mambo ya kuwashtusha kuanzia hapa duniani na kesho yaumul qiyama. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno hili al-qari'a. Al-qari'a mal qari'a. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuonyesha ukubwa wake siku hii na kuonyesha kwamba Ni siku yenye vitisho kwa ajili ya kutisha, kumtisha mwanadamu aweze kurudi nyuma. Akaleta istifham mal qaria, kumfanya mwanadamu azinduke kuambiwa al-qaria, kiyama. Mal qaria, ni nini kiyama? Sasa mwanadamu kuambiwa, kuletewa khitab ya namna hii inamfanya yeye awe ni mwenye kuzinduka, kutaka kujua kwani al-qaria ni kitu gani au kuna nini ndani yake. Wama adraka mal qaria. Insha Allah subhanahu wa ta'ala anazindusha tena zaidi, anafanya kile kitisho kuwa kikubwa zaidi kwa kuleta istifham nyingine, wama adraka mal qaria, alqari'atu mal qari'atu wama adraka mal qaria, kitu gani kinakujulisha wewe ni nini alqari'a? Istifhamu ya namna hii ni kuwa wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wewe mwanadamu wa aina yoyote hujui uhakika wa siku hii, hujui uhakika ya vituko vitakavyotokea siku hii vitakuwa ni kiwango gani au ni namna gani. La ya'lamu miqdaruha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama adraka mal qari'a yawma yakunu an-nas. Sasa Allah analeta sasa tafsil, baadhi ya tafsil, anafafanua kidogo kuonyesha yale matukio yatakayotokea siku hii. Yauma yakunu nnasu, siku ambayo watu watakuwa kalfarashi almabthuth, kama wale wadudu almabthuth waliotapakaa, fi kathratihim wa tafarruqihim, kwa wingi wao na kufarikiana kwao. Watu kesho yaumul qiyama watakuwa kama hawa wadudu. Alfarash ni wale wadudu ambao ukiwasha taa au ukiwasha moto wanakusanyika pale kwa wingi, wengine wanachomeka wakifa pale pale bila ya kujua, wanaitwa alfarash. Sasa na wanaadam kesho yaumul qiyama baada ya kufufuliwa watakuwa kalfarashi almabthuth, na wao watakuwa wamekusanyikana kwa wingi, kisha wanataharak wakielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuhukumiwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, yakhrujuna min alajdathi kaannahum jaradun muntashir, watatoka kwenye makaburi yao wanaadam kesho yaumul qiyama, kaannahum jaradun muntashir, kama wale panzi ambao wametapakaa. Watu watafufuliwa wakiwa namna hii kwa sababu ya ule wingi wao, kwa sababu ni watu wote kuanzia mwanadamu wa kwanza mpaka yule wa mwisho atakayeondoka hapa ulimwenguni. Makaburi yote yatafufuliwa na watu wote watatolewa waende kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakafanyiwe hisabu yao kwa zile amali ambazo walikuwa wamezifanya hapa ulimwenguni. Watakunu aljibalu, katika matukio ambayo yatatokea siku hii, watakunu aljibalu, na majabali yatakuwa kal'ihni almanfush, yatakuwa kama sufi almanfush inayopeperushwa kwenye hewa. Majabali namna tunavyojua yalivyokita kwenye ardhi, majabali haya namna tunavyoyajua yalivyokuwa na nguvu, lakini kesho yaumul qiyama Allah anasema yatakuwa kama sufi. Sufi tunajua namna ilivyokuwa dhaifu. Ukiangusha sufi hapa kidogo, pengine inaweza kuchukua dakika 15 au nusu saa mpaka kufika chini, kwa sababu ya ule wepesi wake. Na hivi ndivyo atakuwa majabali kesho yaumul qiyama, yatagonganishwa kisha yatakuwa kal'ihni almanfush, ni kama sufi inayopeperushwa na hewa. Watara aljibala, Allah anasema watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab.
Utayaona majabali kesho yaumul qiyama, jamidatan, utayaona yametulia. Tunayaona kwa kawaida yametulia, yamekita mahala yalipo. Wa hiya tamurru marra sahab, mara yataonekana majabali tamurru marra sahab, yanatembea hewani kama vile yanavyotembea mawingu. Hii ndio hali itakayokuwa kesho yaumul qiyama. Majabali haya yatatolewa. Wayansifuha rabbi nasfa, Allah subhanahu wa ta'ala atayang'oa majabali yatembee kwenye hewa kama mawingu, kisha yagonganishwe. Fakanat habaan munbatha, yatakuwa ni kama vumbi au kama hivi anavyotuelezea Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii, yatakuwa kal'ihni almanfush, kama vile sufi inavyopeperushwa na upepo au na hewa. Baada ya kutokea matukio haya, Allah anasema fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama yule ambaye thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya. Thaqulat mawazinuhu, mizani yake itakuwa nzito. Itakuwa nzito kivipi? Upande mizani ina pande mbili, ina amali njema, upande wa kupimia, upande mmoja ni wa amali njema na upande mmoja wa amali mbaya, amali mbovu. Sasa thaqulat mawazinu bimaana rajahat hasanatuhu ala sayiati, zile amali njema zikawa nzito kuliko amali mbovu. Ndio maana thaqulat mawazinu, yule ambaye amali yake njema itakuwa nzito kuliko amali mbovu, kwa sababu sote, kila mwanadamu ana amali njema na ana amali mbovu, illa man rahima rabbi, illa man asama Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule atakayeokoka, atakayesalimika ni yule ambaye thaqulat mawazinuhu, yani amali yake njema ikashinda ile amali yake mbaya, ikashinda ile amali yake mbaya. Basi mtu ikiwa atakuwa namna hii, na mizani kesho yaumul qiyama ni mizani ambayo haiachi chochote, mizani ambayo haina ghishi, haina dhulma ya aina yoyote. Wanadau almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'an. Allah anasema tutaiweka mizani yenye uadilifu, yenye uadilifu isiyomdhulumu mtu chochote. Amali yoyote uliyoifanya utakwenda kuipata kesho yaumul qiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitadhulumiwa kwa jambo lolote. Amali yoyote uliyoifanya haitapotea, iwe ni mbaya iwe ni njema. Fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, hata kama ni amali ambayo ina uzito wa mithqala khardali, mfano wa tembe ndogo, utaletewa kesho yaumul qiyama, uletewe iwekwe kwenye mizani yako kesho yaumul qiyama. Sasa yule ambaye amali yake njema itakuwa imeshinda amali yake mbovu, fahuwa fi ishatin radhiya, huyu atakuwa katika maisha yenye kumridhisha yeye, fil janna, kiwa peponi, ataingizwa peponi tena, atakuwa na huko peponi atakuwa na maisha ambayo yeye mwenyewe atayaridhia, atamridhia kwa zile neema ambazo atakwenda kukutana nazo, atakwenda kuzipata akiwa ndani ya pepo kesho ya Kiyama, kwa ajili ya zile amali njema alizozifanya hapa ulimwenguni. Wa amma man, upande mwingine, ama yule ambaye khaffat mawazinu, mizani yake ikawa hafifu. Ikawa hafifu kivipi? Rajahat sayiatuhu ala hasanatihi, zile amali zake mbovu zikawa na uzito, zikawa ni nyingi zaidi kuliko amali zake Njema. Mtu ikiwa amali yake itakuwa namna hiyo, basi fa ummuhu hawiya, fa ummuhu hawiya, mashukio yake itakuwa ni kwenye hawiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametumia tabiri ya mama. Ummu tunavyofahamu sisi ni mama. Mtu ikiwa hatasoma tafsiri ya aya hii, hataenda kuangalia vitabu vya tafsiri, kwa tafsiri ya uwazi anaweza kusema mama yake ni Hawiya, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno kwa sababu al-um, mama, ni kiumbe ambaye watoto wake mara nyingi wanarejea kwake kila mara. Watatoka asubuhi katika harakati zao, kisha jioni watarudi wapi? Watarudi kwa mama yao. Kwa hivyo mama ni marejeo hapa duniani. Vile vile Hawiya itakuwa ni marejeo kesho yaumul qiyama kwa wale ambao khaffat mawazinu, ambao mizani zao zitakuwa hafifu kwa sababu amali zao mbovu zilikuwa nyingi, zimekuwa nyingi kuliko amali njema. Tafsiri nyingine, fa ummuhu hawiya bimaana hawin bi ummi ra'sihi, atakwenda kuingizwa motoni kwa kichwa chake. Wale watakaokuwa na amali mbovu kwa wingi, watakaofanya amali mbovu kwa wingi, kuingizwa kwao kwenye moto wa Jahannam kesho ya Kiyama, wataingizwa kwa vichwa vyao, hawaingizwi kwa miguu, bali wataingizwa kwa vichwa vyao. Fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutufafanulia kidogo kuhusu hii hawiya. Hawiya ni jina katika majina ya moto wa Jahannam. Sasa anauliza, analeta istifhamu ya kuuliza wama adraka ma hiya, ni kitu gani kitakujulisha wewe ya Muhammad kuhusu ni nini hiyo hawiya? Na istifhamu ya aina hii kama nilivyotangulia kusema ni kuwa hakuna anayejua uhakika wake moto huu isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wama adraka ma hiya narun hamia. Hii hawiya ni narun, ni moto, tena hamia, shadidul harara, wenye uharara mwingi. Allah subhanahu wa ta'ala hakusema ni nar, ni moto peke yake, kwa sababu ya kutaka kutuonyesha ya kuwa moto huu wa hawiya au moto wa Jahannam ni tofauti na moto wa ulimwenguni tunaoujua sisi, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja akiwaambia masahaba, kutaka kuwafafanulia, kuwaonyesha tofauti ya moto wa Jahannam na moto huu wa ulimwenguni, anasema naru bani Adam, moto huu ambao wanaotumia wanadamu hapa duniani, tuqidunaha, mnaouwasha huu moto mnaouwasha hapa duniani, juz'un min 70 juz'an min nari jahannam, ni sehemu moja katika sehemu 70 za moto wa Jahannam. Qalu, masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, in kanat lakafia, ikiwa moto wa Jahannam ungekuwa ni kama huu tunaouwasha sisi hapa duniani ungekuwa watosha, kwa sababu hata huu moto wa ulimwenguni hakuna anayeweza kuvumilia ile uharara wake na vile unavyochoma kwake, hakuna anayeweza kuvumilia. Kwa hivyo hata lao moto wa akhira ungefanywa ni huu huu moto wa ulimwenguni tunaojua sisi, ungekuwa ni moto wenye kuumiza, ingekuwa ni adhabu yatosha kuwa ni adhabu ya kuumiza. Lakini faqala alayhi salatu wassalam, innaha fuddilat alaiha, hakika huu moto wa duniani Fudilat alaiha, yani umezidiwa na ule moto wa Jahannam, bitis'atin wa sittina juz'an, kwa sehemu 69, yani mpaka kufika uharara wa moto wa Jahannam unahitajika huu moto wa ulimwenguni ufanye uharara wake mara 70 au mara 69 ndio ufikishe uharara wake, ukali wake ufikie moto wa Jahannam. Moto huu wa Hawiya au moto wa Jahannam, katika hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam kutaka kutuonyesha tofauti yake na moto wa huu tunaojua sisi hapa duniani, anasema alayhi salatu wassalam, uqida ala nari alfa sana, moto wa Jahannam uliwashwa kwa muda wa miaka 1000, hatta ihmarrat, ukawaka mpaka ukawa mwekundu moto huu. Thumma uqida alaiha, kisha ukawashiwa tena juu ya ule moto mwekundu, ukawashiwa moto mwingine ili kuongezwa ukali wake, ukawaka kwa muda wa miaka mingine 1000, hatta ibyaddat, ukawaka kwa miaka mingine 1000, hatta biyaddat, mpaka moto ukabadilika rangi kutoka rangi nyekundu ukabadilika ukawa rangi nyeupe, hatta ibyaddat. Thumma uqida alaiha, ukawashwa tena kwa muda wa miaka 1000, ukawaka kwa ajili ya kuongeza ukali, ukawaka kwa muda miaka 1000, hatta iswaddat, mpaka ukawa mweusi. Ulipofikia rangi hii nyeusi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahiya sauda, moto huu wa Jahannam sauda, ni moto mweusi, mudhlima, tena wenye giza ndani yake, kadhulmati llail, kama giza la usiku. Mtu akiwa kwenye giza haoni mbele, hajui pa kuelekea. Moto huu wa ulimwenguni tunavyojua sisi ni moto unaochoma, lakini vile vile unatoa mwangaza, angalau mtu anaweza kuona ni wapi pa kukimbilia, ni wapi pa kutorokea. Lakini moto wa Jahannam ni moto wenye giza ndani yake. Atakayeingizwa ndani ya moto huu hatajua hata pa kuelekea ni wapi, hataona chochote mbele yake, bali yeye atahisi kuchomwa milele na milele, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Moto huu wa Jahannam adhabu yake ya chini kabisa, kuonyesha ule ukali wake, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, kutuonyesha ile adhabu yake ya chini. Yule mtu ambaye atakuwa na adhabu ya chini katika moto huu ni mtu ambaye lahu na'lani, amevishwa viatu viwili, yani moto unafika kwenye miguu yake peke yake, hauendi zaidi ya hapo. Sasa katika kuchoma kwake ile miguu, taghli yaghli minhuma dimaghuhu, ile miguu yake inapochomeka basi inafanya lile bongo lake linachemka. Yeye anachomwa chini kwenye miguu, lakini ule uharara wake, ule ukali wake unafanya mpaka bongo linachemka. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuhusu moto huu ni narun hamia, ni moto mkali wenye ukali mno. Moto huu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia tunapata ujumbe wake au athari yake kila mwaka katika vipindi viwili. Kupitia vipindi viwili kila mwaka tunapata athari ya moto huu wa Jahannam, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema alayhi salatu wassalam, Ishtakat an-naru ila rabbiha, moto ulimshtakia Mola wake subhanahu wa ta'ala kuwa ya Rabb akala ba'dhi ba'dha, ewe Mola wangu, baadhi yangu umekula baadhi, yani moto umewaka mpaka umekuwa sasa unalana wao, yani wenyewe kwa wenyewe. Akala ba'dhi ba'dhan faadhina laha binafasaini, Allah subhanahu wa ta'ala akaupa idhini moto huu uwe utatoa pumzi mara mbili. Moto wa Jahannam uwe utapewa nafasi utoe pumzi mara mbili. Nafasun fi shita, utatoa pumzi ya kwanza fi wakti shita, wakati wa ubaridi, wakati wa kusi. Wa nafasun fi saif, na pumzi ya pili moto huu utatoa wakati wa kiangazi, wakati wa kaskazi, utatoa pumzi nyingine. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, fa ashaddu ma tajiduna fi shitai min bardiha, ule ubaridi mkali unaopata katika wakati wa kusi, min bardiha, ni katika ubaridi wa moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam unachoma kwa namna mbili, unachoma kwa moto, kwa joto na vile vile unachoma kwa ubaridi. Wanadamu watachomwa kwa upande wa joto, na majini kwa sababu wameumbwa na moto, moto hautawachoma kwa upande wa joto, basi watachomwa kwa upande wa ubaridi. Ndipo Mtume alayhi salatu wassalam akasema, fa ashaddu ma tajiduna min bardiha, ni fa ashaddu ma tajiduna fi shitai min bardiha, basi unatokamana na moto wa Jahannam. Wa ashaddu ma tajiduna fi saifi, na lile joto kali mnalolipata wakati wa kaskazi, basi min harriha, ni katika joto la moto wa Jahannam, huwa ni pumzi zile za moto wa Jahannam umetoa. Kwa hivyo moto wa Jahannam unatoa pumzi mbili. Pumzi ya kwanza unatoa wakati wa kusi, ambayo ni pumzi za baridi, na pumzi ya pili inatoa ni wakati wa kaskazi, nayo ni pumzi za joto. Kwa hivyo Muislamu anapohisi athari hizi, anapohisi baridi kali wakati wa kipindi cha baridi, afaa akumbuke kwamba hii ni pumzi katika pumzi ya Jahannam. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameupa idhni moto wa Jahannam utoe pumzi. Muislamu anafaa kuleta ibra, kufanya mazingatio na kufanya bidii katika kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika kufanya bidii kufanya amalu saliha, kufanya amali njema ambazo zitakwenda kumwokoa yeye kesho ya Kiyama na moto huu. Vile vile wakati wa kiangazi, wakati wa kaskazi, anapopata lile joto lingi, anapoona amechomeka sana na jua, anapoona jua limekuwa kali, basi akumbuke kwamba joto lile ni pumzi katika pumzi za moto wa Jahannam. Afanye bidii arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa amali saliha. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.